Jicho la Nyumbani.
Kabisa, hii ni ukocha kabisa. Kaambia basi nakupa hiyo fursa ya kufanya nini, ya kuelimisha hawa watu. Basi na ndio hiyo fursa ambayo amenipaga ya kuelimisha watu, ila wazo mimi ndo nimelitoa mwenyewe kwa sababu mimi ndo nilikuwa najijua elimu yangu nilionayo. Ndio.
Ni miula mingapi sasa hivi umefundisha?
Nimeanza toka mwaka wa 2022.
2022.
Na maana na miaka 3 sasa hivi naendesha kozi za kocha.
Miaka 3. Na umeshazalisha wakocha wengi sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, makocha wengi ambao wamesoma wakabobea kwenye shule mpaka sasa hivi wanaendelea kuwa vizuri na wao wako vizuri kabisa, ingawa elimu huwa haifiki mwisho. Kila mtu anajiongeza kupitia na uwezo wake alionao, lakini kwa wale ambao wamepita pita kwangu angalau wana perform vizuri kwenye mavilabu zao.
Okay.
Ndio.
Hapo ni mabadiliko gani kocha ambayo umeyaona kipindi chenu mnacheza na kipindi hichi kwa upande wa wachezaji na uchezaji vile wachezaji na uchezaji?
Ndio. Niseme kwamba kwa muhula wetu sisi wakati tunacheza, kwanza ni watu walikuwa wanapenda mpira sana na tulikuwa tunafanya sana mazoezi. Ina maana tulikuwa tunajielewa ni kipi tunakifanya na kipi tunakitaka. Lakini kwa mpira wa leo niseme vijana wanalia maslahi sana, wanadai maslahi mbele kuliko kufanya kazi, na ndio maana unakuta hata kwenye soka leo, hata ukienda uwanjani ni mara chache sana kuona timu ina wachezaji hata wawili au aidha watatu wanafanya vitu vizuri uwanjani, kila mtu anafurahi. Unakuta hata public inaenda kufurahi goli likiwa limefungwa, goli likiingia ndio watu wanaingia uwanjani. Lakini kipindi hicho tunacheza, ulikuwa unaona public inafurahi tu, mashabiki wanafurahi muda wote, kwa sababu vitu vinavyofanyika wapi?
Uwanja.
Ndani ya uwanja.
Okay.
Kwa hiyo niseme kwamba mpira wa huko nyuma tulivyokuwa tunaucheza sisi na hawa vijana wetu, sio kwamba wacheze mpira, hapana. Wanacheza mpira ndio, lakini bado wanakale ka usahau kwamba na niko wapi na nataka nini. Na mpira ni maandalizi, lazima ujiandae, usitegemee tegemee vitu vingine vingine ambavyo havina msingi. Jiandae mwenyewe binafsi. Unaweza kuwa kwenye timu mko 20, 30, lakini wewe ukajituma zaidi na ukaja ukachukuliwa wale 28, 29 wakabaki. Kwa hiyo hao wa leo wanaona tukija kuchukuliwa tutachukuliwa wote kwa pamoja, yaani wanacheza na level moja. Ndio kitu ambacho mimi nakiona kwa mpira wa hapo nyuma na huu wa kisasa.
Sawa.
Ndio.
Majina ya wagombea na ya kwako iko hapo upande wa rais wa chama. So umetupa?
Ndio.
Okay, nafikiri hiyo ni uchaguzi wa pili, wewe tayari huko hapa mazingira yetu ya Nyarugusu 2020 ya kwanza na hii 2025. Sawa, tuambie sasa. Baada ya kufanya kazi upande wa kocha na nini na nini na nini na mchezo, hebu tuambie kwanza kidogo kuhusiana na soka ya Nyarugusu jinsi ilivyo ndani ya miaka 5 ya Mheshimiwa Abe Maele Kinua. Ni kipi ambacho ulijifunza sana na ukaona kwamba mheshimiwa hakuweza hapa, inatakiwa asaidiwe ili tufanye hivi hapa? Aidha ni kipi ambacho unaona mheshimiwa aliweza hapa sana lakini hakukikazia, inatakiwa tumsaidie hapa? Aidha tu na wewe uliona hapana, hichi kenye niko nacho na mimi nipatie wanajamii wote wa kambi ya Nyarugusu ili wanione kama na mimi niko na hichi kitu. Hebu tuambie kwanza kidogo hapo kuhusiana, ni kipi kilikusukuma mpaka ujisikie na wewe kugombea nafasi ya uchaguzi nani ya mwenyekiti wa shirikisho?
Okay. Sawa, nafikiri awali nimetoa historia yote jinsi nilivyocheza na masomo au mafunzo niliyopitia, mambo ya uongozaji wa sehemu zozote zile, ikiwa ni rais wa nchi mengineyo mengineyo, huwa kuna katiba sawa, na katiba ndio uwaga inaongoza kila kitu.
Ndio. Na ndio maana tulianza huko.
Yaani katika uongozi wowote ule, huo umeongoza vizuri, huo umeongoza vibaya, itafika tu katiba inafika, watu wanafanya uchaguzi. Sio kwamba eti uchaguzi unafanyika kwa sababu huyu ameharibu, huyu ameenda vizuri lakini hajafikia kwenye malengo, huyu hajafanya. Hapana, ile ni katiba na kila mtu ana la kwake rohoni mwake kwamba huyu alipata ile nafasi, aliendesha hichi na hichi, lakini kuna kingine ambacho bado hajafikia. Kwa hiyo sasa, labda wewe ukiingia pale na wewe unaongeza kile kingine, maana katika Katika uongozaji au niseme kuongoza watu au kuongoza kitu cha jamii, lazima pawe mabadiliko kila mara.
Kila mara kweli.
Huwezi ukaikalia tu hatua moja, maana tunaona mpira wa zamani uchezo wa kina Pele, wa Maradona, wa nani, sio wa leo. Walitoka wa Messi wakaingia, wa Zidane wakaingia wakatoka, wengine wakaingia. Leo tunaona wa Cristiano na wataacha, watakuja wa hawa.
Tosha kuwa na wanyamara yamini ya mali kama ya mali.
Voilà. Voilà. Sasa huwezi ukasema tu kwamba yule ndio hapana. Kwa hiyo katika uongozi huu wa miaka 5 wa Mheshimiwa Abe Kinwa, sio kwamba na makosa, ana mazuri, ana nini, mimi sipo huko. Yale ni mambo ya kiuongozi, na kwangu mimi nayaona kama jinsi mwingine anaweza kayaona, sababu kila binadamu alizaliwa na makosa na kila binadamu amezaliwa na mazuri.
Kimtindo. Okay.
Kitu cha muhimu ni kwamba watu wanatakiwa kuelewa au kunielewa mimi kama Karimu alivyokuwa Kinwa, sawa. Niseme kwangu mimi binafsi naweza nikaita katika watu ambao walikuwa na ukaribu na kumshauri, nafikiri mimi najiweka naanza kuwa namba moja. Labda naweza kuwa na wengine washauri wa pembeni, sikatai, lakini kwangu mimi kwa kile ambacho alikuwa anakuja kuniuliza na nikamshauri, nafikiri mimi nilikuwa namba moja.
Okay.
Ila sasa unakuta kila kiongozi ana sera zake na jinsi ya kuongoza. Anaweza kuja kuomba ushauri, ukampa ushauri, lakini asitembelee ushauri wako. Sasa lakini mimi nilikuwa najiamini katika ushauri naompa ni wa kujenga na utamsaidia, lakini kuna ambaye alikuwa anakubali, kuna ambaye alikuwa anayapuuzia. Ni hiyo ni nani yake. Sasa katika yale kupuuzia baadhi ya vitu ndio mnakuja kutokea makosa hayo. Sasa katika yale makosa mbalimbali ambayo mimi nilikuwa nayaona na namshauria, akawa labda anaona kama huyu mtu ananishauria hiki sio hivi sio hivi. Sasa na yeye akashindwa kubadilika na yale makosa yakazidi kukomaa zaidi. Na sisi tulifunzwa kwamba unapokuwa umesomea kitu alafu hiyo sehemu ambapo wewe upo sasa, kile kitu ambacho ulichokisomea kikawa kinaenda kombo, na wewe elimu unayo, unahifadhi mfukoni. Akija mtu yoyote ule akifika hapa akiuliza fulani fulani yuko hapa kambini, akija kuassist mpira unavyochezwa, miundombinu ya mpira haiko vizuri, lazima atakulaumu, atakwambia sasa wewe ulisoma nini na unafanya nini hapa kwenye jamii, na hicho ulichokisomea ulikuwa unatakiwa ukiendeshe jamii ipate kumanufaika.
Na unafanya nini na elimu yako? Kweli.
Kwa hiyo baada ya kuona mambo kama na hayo, basi ngoja na sisi tusogee, tutoe kile ambacho tulicho nacho. Waliotangulia walifanya mengi na bado wataendelea kufanya mengi, na sisi kile tulicho nacho tuje tuongeze pale, na sisi tukiacha wengine watakayekuja, kama tukipata hiyo nafasi. Lakini kama tukiacha na wengine watakayekuja wataendeleza pale tulipoendeleza, na ndio maendeleo ya sehemu. Maana mawazo ya mtu mmoja yajengi, mawazo ya wengi ndio yanajenga.
Kweli.
Ndio hiyo.
Sawa, mawazo ya mtu mmoja yajengi, mawazo ya watu wengi ndo yanajenga. Vizuri sana. Na kocha, umenieleza mpaka mimi mwenyewe nasikia raha sana kadri gisi ulivyotoa maelezo na swali yangu gisi nilivyoiuliza. Yaani nimeiuliza na umeijibia kabisa kabisa kiufasaha kikubwa zaidi. Tuambie sera zako kupitia Abedi TV, wana Abedi wapate. Juu mimi najua uchaguzi gisi inavyoandaliwa, hampati nafasi ya kutoa sera hata kwa matimu.
Ndio.
Hata kwenye vikundi vyetu watu wengi wanalia sera sera. Kupitia sasa hichi kipindi watu wapate sera zako.
Ndio. Ndugu mtangazaji, mimi naanza nikasema kwamba mimi ni mgombea na kila mgombea na sera zake ambazo huwaga naandaa.
Ndio.
Katika sera zangu mimi chache ambazo zipo wazi naweza nikazisema, ila sio kwamba nitaongea sera zote. Kuna sera za ubinafsi ambazo ni siri yangu mimi, nikipata ile nafasi nitaziongoza voilà.
Hapana. Wewe ndio ndo utazionyesha.
Na sikupata ile nafasi basi tutaangalizia wakati mwingine, lakini kikuu zaidi ni kuangalia tu yale makuu ambayo yanayohitajika. Mfano, sera ya kwanza kuu zaidi ambayo mi naweza nikaiweka hadharani watu wote wakasikia ni ile ya kutengeneza uongozi ambao ulio thabiti au ulio bora pale shirikisho. Nikisema ulio thabiti au bora, ina maana kuweka uongozi ambao unaelewa mambo ya soka na una elimu ya ile soka.
Sio kuogota ogota tu watu mitaani kwamba wewe ni mtoto wa mjomba, njoo hapa tufanye kazi pamoja. Ni kuweke pale au uwepo pale, una elimu ya kile kitu ambacho unakisimamia.
Unakwenda ukifanya. Okay.
Ndo la kwanza hilo kwangu, kwa sera yangu. Endapo nikipata hiyo nafasi, basi watakao simama pale ni watu wenye elimu. Kama mimi nina elimu, basi na wewe uwe na elimu.
Usiniache.
Kama una elimu yako na utaaluma kwenye hiyo shughuli yako, karibu. Endapo nikipata hiyo nafasi.
Usiniache. Hata kama unasema ita utalogota watoto wa shangazi, lakini si unaangalia na mdogo wako na yeye natakiwa akae pale.
Katika swala la kazi huwa undugu wa uwendi au sijui ukaribu, urafiki na nini. Kama ni rafiki yako awe na utaaluma wa hiyo kazi, ndio mupe nafasi.
Kwa hiyo kazi. Sasa sasa. Okay.
Kama ni ndugu awe na utaaluma hiyo kazi, mpe nafasi.
Sasa.
Maana ukienda kinjia ya hivyo, ina maana ndio kule kule unaenda kuharibu. Sasa na ni bora mtu aharibu ambaye ana elimu, kwa sababu mtu mwenye elimu huwa ana mipaka ya kuharibu. Hawezi haribu moja kwa moja. Anaanza kaharibu ndio kwa sababu ya ubinadamu, lakini kuna kipindi elimu itamsonta. Hiki ninachokifanya sikufunzwa hivi, ila nakifanya kwa sababu ya tamaa zangu mwenyewe binafsi. Na ndio ile ikija ikatokea sasa ile fursa ya watu kusema kwamba jamani, wewe umezidi sasa, kitu unachokifanya ni kuandika barua ya demission.
Unaacha.
Kwa elimu, kwa mtu mwenye elimu lazima udemisione.
Okay.
Juu ukiendelea kuningania pale na elimu yako, na ile elimu yako ulikuwa nayo, hata uambie mtu ulikuwa na elimu, hakuna mtu atakukubali.
Tashuka.
Kwa hiyo niseme kwamba ndio hiyo sera ya kwanza, kutengeneza uongozi ulio bora, ulio thabiti, na pia usimamizi wa sheria uwe wa haki pale shirikisho, bila kuangalia dini, ukabila au raia.
Sawa.
Watu wote tumezaliwa tuna aina hii moja.
Moja.
Unapokuwa kwenye swala la mpira, nenda kwenye kanuni na katiba na sheria. Hakunaga maamuzi magumu kwenye swala la mpira. Katika mambo ya michezo ambayo rahisi sana, walioboresha, waliotangulia kutengeneza mpira wa miguu ni mpira wa miguu, kwa sababu una sheria zake ambazo nikiziweka hapa, wewe ukija kujiandikisha utaikuta ndio hiyo sheria. Ukipiga mwenzako kofi, adhabu yake ni ipi? Iko pale kwa kitabu. Yaani haina discussion yetu tutakaa tuanze kujadili, nianze kutotoa maneno wa chumvi, wa sukari. Mimi nafungua tu daftari. Ulimpiga kofi kifungo namba ngapi? Ukipiga mtu kofi unaadhibiwa nini? Adhabu yake iko hapa tayari, nimemaliza. Katibu andika, anaandika, toa hukumu, hukumu natolewa, kazi kwisha.
Mambo yanaendelea.
Kila kitu kinaenda kiko sawa.
Utalia, utalalama, utafanya mambo mengine, sisi hatuna shida.
Voilà.
Okay.
Hiyo ndio sera yangu ya pili, kutengeneza nini?
Sheria na kuisimamia.
Sheria iwe yenye haki kuisimamia. Sawa. Lakini pia kuna maboresho mbalimbali ambayo yanahitajika kwenye soka letu ambayo mimi nimeyaona ni mambo ambayo bado yalikuwa yanaendelea kuonekana siku baada ya siku. Naanza nikasema ni mapungufu madogo ya wale waliokuwa wanasimamia kile kitu. Mfano swala la usajili. Sawa. Haiwezekani kila ligi mpaka patokee fursa ya swala la usajili. Kwa nini? Na usajili ni kitu kidogo sana kwenye soka. Wenzetu walioendelea huwa wana mifumo ya kutembelea. Siwezi nikaiongelea hiyo mifumo, ni siri yangu. Ndio maana nimekwambia kuna moja ya siri ambazo nikibahatika kupita mimi kwa utaalamu wangu nilionao nitaziweka hizo, na labda mtu ataona kweli huu mfumo ni mzuri au ni mbaya.
Sawa sawa.
Kuna mifumo ambayo inaendana ya kisasa ambayo hautasikia hata timu inakuja kulalamikia swala la usajili.
Ya usajili.
Lakini hapa kwetu kila ligi, kila mechi, kila nini unasikia huyu alisajiliwa hapa, kasajiliwa hapa, mchezaji mmoja alisajiliwa kwenye timu. Kuna swala lingine la mambo ya vurugu, mambo ya makesi makesi. Mimi niseme kwamba kwa utaalamu wangu kuna kesi zingine zilikuwa zinapangwa na wale waliokuwa wanasimamia michezo.
Viongozi, okay.
Kwa hiyo wanasababisha zile kesi zitokee, labda kwa sababu ya maslahi, nasema labda, labda kwa sababu ya maslahi yao. Sasa hiyo ni kosa kubwa, sababu kwenye soka mnapokuwa mmefanya ukaguzi, hata kama wewe utagundua lile kosa, wewe kiongozi, uwezi ukaenda kuambia ile timu pinzani kwamba huyu alifanya kosa hili na hili, andika barua ili unani, hilo ni kosa la jinai. Ina maana wewe unapomfanyia yule, Kesho tena akifanyiwa yule yule, kwa sababu mpira ni kitu cha kujirudilia. Unaweza kufanyiziwa leo leo ukafanyiziwa vizuri, kesho wewe ndio utakumbuka ile kumbukumbu aliyokufanyia, utajua tu kwamba alienda tena kwa Okay.
Ikakurudia na wewe Kwa yule. Okay.
Kwa hiyo ni swala la lingine ambalo nimeona lilikuwa nani sana maarufu sana hapa kwetu kambini Nyarugusu, swala hilo la mambo ya usajili.
Safi sana.
Na lingine katika sera yangu ni swala la viwanja, uboreshaji wa viwanja. Viwanja vyetu kwa kweli tunachezea, vijana wanachezea, zinaomba maboresho zaidi na zaidi. Kwa hiyo na baadhi ya viwanja ambavyo niseme mwenyekiti ameweka kando, mimi kwangu nilikuwa naona bado vina nafasi ya kuchezewa.
Utavirudisha
Na mimi kama nikipata hiyo nafasi naweza nikavirudisha, lakini kuna vingine ambavyo mimi naona vina umuhimu sana vichezewe na vyenyewe mamechi. Hilo ndo sera yangu nyingine. Lakini pia kwenye sera yangu nyingine ambayo sana najikita sana ni swala la elimu. Swala la elimu hususan kwa upande wa makochazi. Maana kuna makochazi ambao wanasimamia vilabu lakini elimu yao iko chini. Sio kwamba na wakashifu, mtaniwia radhi, lakini unakuta kuna vilabu ambavyo vinachukua mtu wowote ambaye anayejisikia mkijiji, njoo tu usimamie timu kama kocha.
Ndio. Kama mimi hapa.
Sijui kama wewe na wewe ni kocha, sijui kama na wewe una timu na wewe ni kocha, basi na wewe utakuwa ndo wale wale. Kwa hiyo ni swala la elimu, kuelimisha walimu, kwa sababu mpira unaendana na walimu.
Safi sana.
Ili mpira ukue kiwango, ili shirikisho ikomae katika kiwango cha soka, ni kuwa na walimu bora. Ndio maana unaona baadhi ya klabu nyingi huwa mwalimu anakaa miezi miwili, unaona wanamfukuza, lakini wachezaji wanabaki ni wale wale wale.
Wale wale. Na mwingine akija
Wakileta mwingine baada ya miezi mingapi, wanamfukuza. Ni kwa sababu ya walimu ndio waboreshaji wa nini?
wa kikosi.
Wa soka.
Okay.
Kwa hiyo ili mchezaji aende kufanya vurugu kule, akiwa na mwalimu mbovu, basi atakuwa mwenye vurugu, ataendelea. Lakini akiwa na mwalimu bora mwenye elimu, hata hiyo vurugu hawezi akaileta uwanjani.
Sawa.
Hiyo ndio sera yangu nyingine ambayo nilionayo kwenye swala hili la kugombea nafasi ya mwenyekiti, endapo nikipata hiyo bahati ya kufika hiyo nafasi. Lakini niseme jamii inaongea mengi sana kuhusiana na hao wagombea, na kila mtu anaongea kile anachojisikia, kwa sababu hautazuia binadamu kuongea. Na kuna mtu mwingine ataongea labda kwa sababu ya kampeni, ila kitu muhimu na kitu cha kuwaomba ni kwamba naomba jamii usimkalifie mtu kwa kitu ambacho bado haujamjua ni nani na hujaona amefanya nini. Mpe kwanza na nafasi alafu uone, kwa sababu mimi sio wa kwanza au ambaye anayegombea sio wa kwanza.
Kocha, samahani. Hiyo utaenda kunani? Unaanza kutoa ile nani yako ya mwisho. Kuna swali ambayo imezungumzwa na bodi na yani na hili imetengenezwa hata bodi ya michezo kambini.
Ndiyo.
Nafikiria kwamba wenyewe kwa kuepuka zile kesi ulizosema wameleta sheria kwamba ili wapokee barua yako kule, wewe timu uje na lalamiko, kuandika ile barua ya lalamiko na 300,000. Wewe unalizungumziaje?
Ina maana ili kukata rufaa tuseme.
Ehe, unakata rufaa, umeshakata, umetoa nani lalamiko, umepeleka baraza la nidhamu, nidhamu wanatoa majibu, au hujafurahiwa, unapeleka kamati kuu, kamati kuu wanatoa majibu, wewe bado unapingana na majibu ya kamati kuu, unalalamika mpaka bodi kuu. Ile bodi kuu sasa wanasema ili wapokee ile rufaa yako kwenye ofisi yao 300,000. Wewe ukipita utatutengenezeaje hii?
Sio kwamba eti mimi nikipita nitawatengenezeaje, labda niliongelee hilo au nipate kuliweka sawa kupitia experience nilionayo kwenye soka, maana hivyo vitu tumevikomaa hemo kwenye soka na tulikuwa tunaviona sehemu mbalimbali.
Ndio.
Mi kwangu niseme kwamba kwanza kitengo cha bodi ni kitengo cha ushauri,
Ndo katiba yetu inasema hivyo.
ndio katiba inasema, na nimetangulia hapo awali kuonesha kwamba mpira unaendana na katiba na kanuni na sheria.
Ndio.
Bodi ni kitengo cha ushauri. Sasa unaponiambia kwamba bodi imetoa fursa au imetoa tamko kwamba ili mtu aende kukata rufaa au toe 300,000, hapo tutakuwa tumeenda kinyume na soka kwa jinsi mimi ninavyoelewa soka. Kwa sababu gani?
Hicho ni kitu, ni mambo ya shirikisho, na shirikisho ndio ingiweka hiyo shindikizo, sawa, kwa hilo jambo ingilikuwa vyema kuliko bodi. Kwa sababu gani? Mimi nafikiria timu zinatakiwa kujielewa na zinatakiwa kuoneshwa ni wapi ngazi utaanzia na wapi utaishia tu. Alafu sasa hiyo bodi ndio ingitoa hiyo tamko kwamba hatutaki kumuona mtu kuruka ngazi. Ukiambiwa utafika hapa, mwisho wako ni hapa, basi.
Safi sana.
Hilo ndio lilikuwa naweza nikatoa kama ushauri. Si furahi hicho kitu mimi kwangu kwenye swala la mchezo. Ndio.
Sawa. Nafikiria sera tumezisikia. Nilikuwa naingiza na hilo nalo ili tupate ufafanuzi zaidi kupitia kwako. We ni mgombea namba 4.
4.
Kuna namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 5. Hivi kwenye hawa wote wagombea, wewe unaona sasa utachuana na nani zaidi sana? Wote kabisa unaweza kuchuana nao. Akikusimamisha eti mimi hapa nisimame na Putini hapo na kocha Karimu hapo na Mesbi hapo. Hao wawili mimi hapana. Kidogo hapo Putini tunaweza kabisa tutachuana kweli. Putini iko pale, ndio nitampiga, lakini na yeye wewe unaona kama nani?
Niseme swali lako ndugu mtangazaji ni jepesi. Maana wanapotoa majina ya wagombea ambao watapigiwa kura, wakiwa ni wawili utapambana nao huyo mmoja.
Ndiyo.
Mko wawili. Wametoa majina 5 ya wagombea ambayo wanatakiwa kupigiwa kura. Ina maana mapambano ni ya watu watano. Sisemi kwamba mimi na focus na huyu, ni focus na huyu. Mimi na focus na wote.
Wote.
Kwa sababu wote tunagombea hiyo nafasi. Kwa hiyo sitojua huyu analipi, analipi, analipi. Na usiwezi enda kwenye udhaifu wa huyu, udhaifu, naenda kwenye udhaifu wa wote, naenda kwenye mazuri ya wote.
Safi sana.
Ndio.
Umejibu vizuri kocha. Sawa, kocha. Matumaini yetu sisi wanasoka tunataka tupate soka ambayo iko bora na soka thabiti. Kama jinsi ulivyosema ulizaliwa kwenye familia ya wachezaji, na sisi wengine hatukubahatika kuzaliwa kwenye familia ya wachezaji, lakini tulibahatika kuwekwa kile kitu cha kupenda soka, kupenda mpira. Ijapokuwa hatujapata fursa ya kucheza mpira, lakini tumepata nafasi ya kuifuatilia mpira na kuizungumzia mpira. Sasa kwetu sisi, yoyote yule ambaye atakayepita na atafaulu, sisi tuko tayari kupambana naye. Tutamchapa maswali kama watangazaji, tutaomba nafasi ya kupambana na sisi na nini. Sisi kwetu hata tukutakie tu baraka zetu kama wanasoka. Kama wanasoka tunakutakia baraka. Hebu kocha tuambie sasa, makocha wako wote ambao ushawahi kufundisha, na ligi zimechezwa nyingi sasa hivi Nyarugusu kwa mfumo wako. Kuna ligi ilichezwa hapa na mfungaji bora alitoka beki wa kulia, sijui wa kulia wa kushoto, wa kulia, wa kulia. Tulikuwa na wewe sehemu. Uliniambia, unakumbuka neno ulioniambiaga siku ile?
Nikumbushe.
Nikukumbushe, uliniambia Putin huko wanatuzalilisha sana. Na sio sana wananizalilisha mimi mwalimu wa makocha, mpaka beki aje atoke mfungaji bora, na kwamba walimu hawafanyi kitu chochote. Hapo unaweza ukatuambiaje?
Ilikuwa ni mechi gani kwanza? Hebu nikumbushe hiyo mechi, maana sina hiyo kumbukumbu ya kwamba
Mechi ya fainali Alliance na Avetro ile ya tatu.
sina kumbukumbu hiyo kama ni
Alliance akachukua, Avetro alichukuaga kombe kwa mikwaju ya penalty. Na aliyetoka mfungaji bora alikuwa Jimmy mdogo wake Akibu Dennis.
nakumbuka hiyo ligi.
Tulikuwa na wewe hapa kipindi zile zawadi zinatoka, kweli uliongea kwa hasira kubwa. Yaani uliongea kwa hasira kabisa. Akaniambia Putin, huku ni kutuzalilisha sana mpaka beki aje atoke mfungaji bora. Inawezekana hakuna kazi ambayo walimu wako wanafanya. Mimi nikakwambia sawa mwalimu, nitatafuta nafasi tuongee ili tukizungumzie hichi uniambie kiutaalamu zaidi hii inasomaje.
Kwanza niseme hilo swala ni swala la elimu na ni swala kubwa sana ambalo sisi walimu tunatakiwa kuwa na siri yetu. Beki kutokea mfungaji bora inawezekana kwenye mashindano kama na haya. Kwanza inategemeana na mashindano hayo yapoje. Sawa? Kuna mashindano unaweza ukacheza, mfano kama mashindano ya CECAFA. Unaweza ukaweka mechi tatu tu.
Hizo mechi 4. Sasa inaweza ikatokea uzuri wa bahati au ubaya wa bahati, mastreka wakubahatika kufunga, ila mabeki wakafunga katika mechi 2, akafunga akaqualify, akaingia robo finali, akabahatika mwingine akafunga, yote inawezekana.
Wakafunga.
Kwa hiyo hiyo ni masuala ya kiutaalamu. Kusema kwamba nimeongea kwamba makocha wana mapungufu
Walifanya nini hapa? Wanafanya nini hapa?
nikienda sasa kiharaka haraka, nyie mnalichukulia kwamba ni swala ambayo alijawahi kutokea beki akawa mfungaji bora. Ndiyo, sikatai, maana tumeshashuhudia ligi nyingi sana duniani, hajawahi kusikia beki ametoka mfungaji bora.
Mfungaji bora.
Hiyo ni kweli, ndio maana narudi pale, inategemeana na mashindano ambayo mnayoyacheza. Kuna mashindano ambayo tunayocheza hapo, nasikia mtu anacheza mechi 3 anaingia fainali. Alicheza labda mechi 2, maana kuna grupu nyingine unakuta grupu A, grupu B, labda grupu B kuna na timu 4. Ina maana utacheza mechi 3 au grupu B kuna timu 3, utacheza mechi 2. Ishawahi kutokea hapo.
Vipo sana.
Sasa hiyo mechi 2 beki akibahatika kufunga goli zake 2, haya wale wengine labda wakubahatika kufunga, lazima kesho kesho akifunga tena atakuwa mchezaji bora kulingana na mashindano yaliyopo, mfumo wa mashindano. Lakini kama itakuwa ni mfumo wa mashindano wa mechi nyingi zaidi, mimi nafikiria haitowahi kutokea hata siku moja beki akawa mfungaji bora. Lakini pia hapo hapo tena niongezee, makocha wetu wana changamoto kubwa sana kwenye vilabu, kwa sababu changamoto moja ya changamoto kubwa kwenye vilabu, hawana vile vitendea kazi.
Ndio.
Vitendea kazi, yani ina maana ninapogusia vitendea kazi viko aina nyingi, kuna mipira, dipsi, konzi, mahe, kin support.
Okay. Kone.
Kin support ni zile ma stop nani, stop wanaitaga stop grad, zile wanawekaga za uzito wa wachezaji, sawa.
Tunasema.
Mchezaji anacheza nazo akiona uzito akizivua anakuwa mwepesi.
Mwepesi.
Ni mambo mengi ambayo walimu wanahitaji wao wanapata ili ya kufundisha. Pia mipira, sasa huwezi kuwa na mpira mmoja au miwili kwenye klabu. Hiyo mipira miwili ndio ufanye training ya mastriker, hiyo mipira miwili ndio ufanye training ya ma midfielder, hiyo ndio ufanye training ya mabeki, makipa wanahitajika tena na wenyewe kwenye training hiyo hiyo mipira miwili, jambo haliwezekani. Sasa ndio maana unakuta walimu wengi wanachukua fursa ya kugawa gawa tu, tunaita deka, juu ya ukosefu wa nini, wa vifaa. Na unakuta labda mwalimu ana elimu kidogo ambayo aliyoipata inaweza kumpa fursa akipata hivyo vifaa kuendesha hivyo vitu. Sasa ule kutokutrain wale watu, ndio maana unaona mastreka wanashuka sana viwango kwa kufunga, hapati yale mazoezi ya kufunga. Lakini wangekuwa wanapata yale mazoezi ya kufunga, nafikiri haiwezi katokea kitu kama na hicho. Lakini kwa kuwa ametokea hivyo, kwanza ni sababu ya ligi ambazo tunazicheza, cha kwanza hicho. Lakini cha pili ni kwa sababu ya hayo mapungufu ya utendaji kazi wa nini, wa vifaa vya michezo kwa makochas.
Kocha, tuna mengi sana.
Ndio.
Tunaweza yani hapa tutakaa mpaka saa 12.
Ina shida.
Lakini sasa acha tukatie hapa kwanza leo.
Okay.
Sawa, tutajipanga tena ili tuje ndo tutakaa tena kama hivi. Ndo utatuelewesha hata hivyo, utatuelewesha vizuri sana sana tu. Sababu kuna vitu vingine nitakiwa mimi niondoke navyo kwanza hapa, na nimeshaondoka navyo tayari.
Okay.
Kwa hiyo hapa mimi acha nikatize tu hapa hichi kipindi kwa sababu tukupatie nafasi ya kupumzika. Najua uliamka mapema sana.
Ndio.
Tukupe nafasi ya kupumzika na uwaze mambo mengine, mambo ni mengi. Hatujaachia hapa, sio ndio ya mwisho, itakuwa endelevu. Mlango tumeshaufungua, tukipata tu muda tutakuwa tunasogea kwenye huko.
Ndio.
Sawa, tuambie sasa ndio utuambie sasa yale maneno yako ya mwisho.
Okay. Okay, katika maneno yangu ya mwisho nafikiri mtangazaji umenikatisha. Nilikuwa naongelea kuhusiana na ni face nani? Okay.
Kamera.
Nilikuwa naongelea kuhusiana na swala zima la jamii yetu ambayo tuliona hapa Nyarugusu. Nafikiri wengi wananifahamu kwa jina, wananifahamu kwa vitendo. Ila kuna watu wanaoongea sana kwenye mtandao. Hiyo ni moja, ni kawaida, ni moja naweza kaita moja ya kampeni. Aiza kuna wengine wanaongea tu labda kukatisha mtu tamaa nini na nini. Ila nitoe fursa tu kwa wadau mbalimbali na viongozi mbalimbali wa michezo ikiwemo maraisi, ma coaches. Mimi nimekuja kugombea hii nafasi, sikuja kwa nia ya maslahi yangu au kuharibu michezo kambini Nyarugusu, bali nilikuja kuonesha kile nilichofunzwa mimi nikiweke hadharani, lakini pia nije nisaidie jamii kwa kile ambacho walikaa miaka mingi sana hawajajielewa au hawajakielewa ni kipi katika soka. Na wenzangu wengi wamepita, mimi sio wa kwanza, wamepita viongozi wengi wengi sana ambao kila mtu alipita alikuwa na mazuri yake na mabaya yake, na nimeonyesha hapo awali kwamba huwezi kumlaumu mtu eti kwa sababu ana mabaya ndo tufanye hivi, hapana, ila ni katiba ndio inasema. Na mimi kwa kile nilicho nacho niombe fursa hiyo. Naomba fursa hiyo, munipe nafasi. Munipe nafasi ndo mtajua kwamba huyu Karimu alikuwa nani katika soka hapa Nyarugusu, au kumbe alikuwa ni mtu tu wa kawaida, kumbe alikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tumeacha. Ndo kuna nyimbo moja ambayo ina trend hivi karibuni ya kusema mlikuwa wapi, ulikuwa wapi kipindi naumia. Nafikiri unaielewa hii. Nafikiri hiyo fursa nikiipewa, hiyo nyimbo wengi wataimba.
Tutaimba.
Na watakuwa naweka picha yangu pale. Ulikuwa wapi kipindi tunaumizwa?
Kipindi
Hiyo nyimbo wataiweka na itatrend sana mtandaoni.
Okay.
Ndio, niwape tu hiyo ukweli wangu kabisa wa hilo jambo kwamba wekeni roho zenu chini, msipapariki na maneno ya watu. Kile ambacho mtajisikia kukifanya mkifanya, ila nawaombeni kura zenu ili mpate kuokoka au mpate kuona huyu mtu kweli tulikuwa tumepotea, lakini sasa tumepata mtu thabiti.
Okay.
Mengine tumwachie Mwenyezi Mungu, kila mtu ana lake rohoni. Huwezi ukamjua kilicho rohoni kwa mtu, ila naongea kwa kujiamini, siwezi nikapotosha elimu yangu, lazima nisimamie elimu yangu niliyopewa. Ndio.
Asante sana Mwana Abedi TV, tumezungumza mengi sana. Kocha ametuambia mengi sana, kuanza historia yake, alivyoanza kucheza soka, mpira kuigusa, na vilabu alivyopitapita, alivyovichezea, nchi alivyozungukia na vilabu tofauti tofauti, kucheza nation team. Wengi mlikuwa mfahamu hivyo vitu, lakini kupitia kipindi hichi cha Abedi TV Jicho la Nyumbani, najua kwamba wengi mtajua sasa kiundani, ndio wengi tutamjua, aidha wengi wanamjua, watamjua na watamuelewa kupitia haya ambayo ameyazungumza hapa. Ni kweli tulikuwa tunamuona, lakini tulikuwa hatujui kama alifika Misri kusukuma kandanda. Tulikuwa tunamuona, lakini tulikuwa hatujui kama alishachezea nation team ya nchi mbili tofauti. Nani under 17 amekipiga Burundi na ile wakubwa amepiga nchi ya Rwanda. Na hapa Tanzania amezungukia baadhi ya vilabu na hajabahatika kufanikisha. Unajua mafanikio yako tofauti sana na kipaji. Unaweza kuwa na kipaji lakini mafanikio yako yakawa hayaonekani, na unaweza kuwa uko na mafanikio lakini bahati yako inakuwa inafifia fifia, mafanikio yako yakaishia njiani. Lakini mipangilio yake yeye aliamua kuweka maisha yake kwenye soka na akaona kwamba hapa kwenye soka nitakuja kutoka na nitafika mbali, lakini Mwenyezi Mungu labda ameandaa kitu kingine kuhusiana na yeye. Iko mbele yenu kama mtoto wenu, kama baba yenu, kama mwanenu, mchezaji wenu, mwalimu wenu, kuomba kura zenu. Wenye viti wa matimu, mumpe kocha Karimu kura ili afanye nini? Aonyeshe kile alichokipata kupitia watu wengine. Ndugu zangu, tumezungumza mengi sana na hatutoishia hapa, tutaendelea. Kuna mambo mengine ambayo kutokana na muda wetu tunaona umetubana ili tupate nafasi nyingine na tumruhusu na yeye apumzike. Ameamka mapema, sio unajua wazee wa mazoezi bwana wanakuwa wako wanalala wanawaza mazoezi. Ili uyasikie yote haya yaliyozungumzwa hapa, usichoke kuzungukia zungukia channel yetu. Kubwa zaidi ni wewe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare hii channel ya Abedi TV Jicho la Nyumbani. Bwana we, utapata mengi bwana. Hii ni kampuni yetu ambayo inawezesha kila mtu na inakaribisha kila mtu. Leo tulikuwa na kocha, kesho tutakuwa na mtu mwingine. Sauti ya sana maziwa, mzee wa kubandika na kubandua on mic, nyuma ya kamera yuko Sadma Maisha. Chao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.